Habari za kitaifa kumradhi, tukianzia jijini Dar es Salaam. Rais Dr. John Magufuli ameelezea kusikitishwa na baadhi ya watu na taasisi zinazowatetea watumishi na viongozi wanaoachishwa kazi hadharani na kusema hawastahili kutetewa kwa kukiuka maadili na kujihusisha na wizi.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipokutana na wenyeviti na makatibu wakuu wa mikoa na wilaya wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa lengo la kuwashukuru kwa kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambapo pia ametaja idadi ya watumishi hewa waliobainika hadi sasa kufikia 7,700 nchini kote. Tupate taarifa zaidi.
John Magufuli amefanya hafla ya kuwashukuru wenye viti na makatibu wakuu wa mikoa na wilaya wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kufanikisha uchaguzi mkuu uliofanyika nchini mwaka jana. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli ameelezea kusikitishwa na taasisi za haki za binadamu zilizolalamikia hatua za kinidhamu zinazochukuliwa na serikali.
Kwa hiyo kama ni haki za binadamu, ziko haki za binadamu tu kwa matajiri waliokuwa naiba. Haki za binadamu kwa hawa walioibiwa hakuna haki. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hawa wanaowatetea nao ni majipu, nao tutaanza kuwafuatilia tena, kwa sababu ndugu zangu, haingii akilini watu wamelia kiasi hiki, halafu serikali inajaribu kuchukua hatua, mtu anasimama hadharani bila kuogopa na kuwatetea. Watu wamekufa kwa sababu ya hawa. Wapo watu wamekosa madawa hospitalini, wamekufa kwa sababu hizo fedha zililiwa na watu wengine. Nchi hii watu walikuwa wamefikia wengine, pesa si kitu. Lakini kwa bahati nzuri aliyewateua ni mimi na niliwataja hadharani. Sasa kwa nini wafurahi kutajwa hadharani siku ya kuteuliwa, wasitajwe hadharani siku ya kutumbuliwa?
Kuhusu watumishi hewa, Rais Magufuli amesema hadi sasa watumishi hewa zaidi ya 7,000 wamebainika nchini huku uchunguzi ukiendelea.
Mpaka leo kwenye rekodi ya leo, wafanyakazi hewa ambao tumewatoa kwenye rejista wamezidi 7,700. 7,700. Na bado uchambuzi unaendelea. Sasa mnaweza mkaona kama kuna wafanyakazi hewa wa namna hiyo ndani ya serikali, hizi fedha zote zinazolipwa, mabilioni ya fedha, yangeweza yakaenda kwenye huduma za afya, yangeweza kujenga mahospitali, yangeweza kujenga mashule, yangeweza hata kuongeza mishahara ya watumishi ambao wanafanya kazi, yangeweza kujenga barabara na kadhalika. Hii ndio imekuwa trend. Ndio maana nimesema wakati umebadilika sasa, hawa lazima tuwashughulikie.
Kwa upande wake, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameomba serikali iungwe mkono katika jitihada zake za kuleta maendeleo.
Mmetuamini, mmetuweka, mmetukabidhi madaraka ya kuendesha nchi hii. Nataka niseme hatutawaangusha. Mwendo mlishauona, hatua zetu tunazokwenda, tunaomba mtunge mkono. Tukifanya sisi juu, basi na nyinyi anzeni kule chini. Na mtindo wa kupita kila mkoa nao kwenda, nazungumza na viongozi wa chama.
Tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, imekuwa ikichukua hatua za kinidhamu kwa watumishi wanaokiuka maadili ya kazi, hatua iliyopata umaarufu kama utumbuaji majipu, ikiwemo kuwasimamisha kazi hadharani. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.